Karibu kwenye DIS TV. Mimi ni Abdul Juma na huu ni mtaa wetu na hapa ndo nyumbani kwetu na haya ni mazingira yetu. Sasa leo tupo Uvira, maeneo ya soko ZAÏROIS. Tutakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na biashara ambayo inaendelea na ni vipi ambavyo wafanyabiashara wanazidi kila siku kuongeza juhudi za kupambana na kupata maendeleo kwenye biashara yao. Pia vile vile tutafahamu ni mateso gani ambayo wanapitia. Asante, njoo uwe pamoja na sisi. Hapa hii ndo soko kuu ya Mulongwe inaitwa ZAÏROIS. Sasa tupo hapa tunakuja kuyatazama mazingira ya soko hii ambayo kwa sasa hivi kama unavyoona hali ndivyo ilivyo hivi. Unacheki ilivyo. Yaani haya ndo mazingira ya sasa ya soko. Unacheki ambavyo maji yametapakaa kila sehemu, uchafu chafu nini, mambo kama hayo. So tutakuja kufahamu mawili matatu ambayo tutabonga na ambaye ni mmiliki wa vyoo vya kwenye hii soko. Atakuja kutueleza machache kuhusiana na kazi yake. Jambo kaka.
Jambo.
Sijui unaitwa nani?
Luka.
Luka. Tunakuona uko hapa, wewe ndio unasimamia vyoo hivi, si ndio hivyo?
Hapana, mimi baninkalisha nchungiane tu.
Uchungiane. Lakini kuna mambo ambayo unajua kuhusiana na hivi vyoo.
Ah, asijui.
Haujui? Bei na mambo mengine.
Bei ni sanfra tu na desa.
San Fran. Sasa inakuwa kwa nini mpaka inafikia wanalipisha ili mtu kwenda kujisaidia mpaka alipe?
Tunalipisa hii franga za leta wese ya leta.
Ndio maana mnalipisha. Kwani serikali hiyo yoyote ikawapa tu watu wajisaidie bure mpaka walipe?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Kutoa franga za leta. Zinaenda kuleta zimakuta.
Yes, asante sana. So kama hivyo ambavyo umesikia ni hivyo. Sasa wacha tuendelee huku mbele tucheki kama tutakuta watu ambao wanaendelea na biashara au itakuwa vipi. Twende. Baada ya kutoka ile maeneo kule ambayo yalikuwa ni ya watu ambao walikuwa wanauza viatu, mboga mboga, mboga za majani zile, na wamantilie migahao ilikuwa kule. Sasa hapa haya maeneo kule kulikuwa ni maeneo ya watu wa kuuza nyama. Haya hapa ilikuwa ni maeneo ya watu wa kuuza mchele, maharage, lakini kwa sasa hivi hawapo. So tutakwenda kuwatafuta tujue wapi wamekimbilia baada ya machafuko haya ambayo unayaona. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa inamilikiwa na wauzaji wa maharage. Sasa inakuja kutokea mpaka sasa hivi raia hawalipi tena kodi. Je, unajua ni kwa nini? Yaani haya mazingira yalivyo ndio inaonekana kwa sababu mpaka raia wamekataa kulipa kodi. Sasa wacha tukwambie kitu kimoja, tutakuja kupanda kwenda kuwasaka wachuruzi wafanya biashara hii ya maharage, mchele, pia vile vile na nyama, watueleze wenyewe kisa nini kutoka huku na kwenda kule mpaka wameshindwa kulipa kodi mpaka sasa hivi, na serikali imeamua nini kuhusiana na wao kugoma kulipa kodi. Tutakuja kufahamu mengi zaidi. Subscribe to Dems International Star, tuko na wewe. Tutaka kuuliza mpaka sasa hivi tunaona hapa mazingira hayako sawa na huko hapa wewe unafanya biashara. Ni kipi ambacho kimetokea mpaka sasa hivi na hali imekuwa hivi? Wewe kwako umechukuliaje jambo hili?
Mie naona soko naharibika na mai, bangefanya nguvu batujengeye tupate fasi ya kuterekea biashara. Hivi tunakosa fasi ya kuterekea, tunaanza hangaika pamoja kwa barabara, wengine kwa maveni, kwa wanafukuza sana. Njoo hali yangu nasema mie hiyo.
Wale ambao wako kule vile kwa barabara wanawaruhusu au waje?
Baka wanawafukuza kila siku wanawafukuza, lakini hawapendi. Hawapendi, wanakangania tule kwa barabara tu. Jua hakuna nafasi, lakini mafasi iko, bangitengeneza mzuri tungepata mafasi. Njoo hivyo.
Da, I say, poleni sana. Sasa vipi mpaka sasa hivi serikali kwa wanalipisha tax au aje?
Hivi abalipisha hata kweli, watalipisha banani? So unaona vitanda viko wazi. Abalipisha hata. Balikia katala basikuwa nalipa mataxi juu hakuna soko, soko yote inaharibika na mai.
Hamjasikia hata kitu chochote ambacho serikali inaongea kuhusiana na kutengeneza soko au aje?
Jana tuliona juzi bali mwanga mwanga michanga hapa. Ase watakia tengeneza soko hapa tuyabaona sasa. Jana walikuwa nasema watafanya salongo. Hawakufanya tena salongo. Njoo hivyo. Ase watu ya nyama walikosa masaki ya kupakiza michanga. Batengeneze kule chini batie masake. Njoo ilikuwa hali ya hivi jana.
Oh, asante sana, tunashukuru. Ya, kama unavyoona hapa ni baada ya kutoka kule kwenye soko kukosa watu, tumekuja mpaka haya maeneo ya Avenisha Bunda, tumekuja kwa kuta washikaji wanakaa wanapiga biashara kama kawaida. Sasa tutakuja kujua sababu ni nini kutoka kule kwenye soko mpaka huku. Njoo basi ufahamu mengi. Jambo brother.
Jambo sana.
Sasa hizi ni aje?
Kwa saizi tuko na probleme moya juu ya soko.
Da, poleni sana. Jina?
Jina mimi naitwa kwa jina la Shukuru Ruengeka.
Tumeona mmetoka kule kwenye soko mpaka mmekuja kufanyia hapa biashara, ni kwa nini?
Maji ndio yenyewe natukimbiza kule chini kule kusoko, kwa maana kule kwenye tulikuwa tunalemea maji inatukimbiza sana, nina yala mpaka kwenye tuko tunaterekea manyama kule na watu ya maragi na watu ya mchele, njo tukakimbilia sasa huku yulu mwaveni Shabunda.
Sasa vipi watu hawasumbui, hawawalilii kuona mnawafungia njia?
Hapa tatizo ni venye magari bamamoto njo venye banatusumbua sana hapa, ni mara kwa mara bitanda kutoa kunyangula, mara tukimbie basoda bakuye batukimbiza hapa mwaveni.
Sasa kwa nini serikali haitengenezi soko afu tena hapa hivi nakuja kuwakimbiza? Hilo unalichukuliaje wewe?
Hapo tushalalamikia na tushatoa malalamiko sana kwenye serikali, tushalalamikia sana wachungaji wa soko, lakini hatupati hata jibu.
Poleni sana, tax kwa sasa hivi hamlipi. Sasa wewe kwa hilo tax unaona kutokulipa tax na kuwatengenezea soko kipi muhimu zaidi?
Omwe kwanza batengeneze kwa soko kisha tutalipa tax.
Okay. Na vipi biashara kule vile ilikuwa inaendeka aje na hapa hivi unaona iko inaendeka aje?
Afadhali hapa parapora kule chini, kule chini uko sawa vile tuko mshimu. Ndio, lakini hapa hata mwenyewe kuna kia na moto, kwa shimama na moto hapo anauza hata nyama na tia mshashi, anafika anaanza rudi.
Bei ambayo mlikuwa mnauza nyama kule na huko hivi iko tofauti au ni ile ile tu?
Bei ni ile ile. Lakini kule chini tulikuwa tunabeba bei kwa bei ya kidogo sana, lakini hazitatoka nyama.
Da, poleni sana. Sasa mfano hapa hivi unaweza ukamaliza kiasi gani cha nyama kwa siku moja?
Hapa niko namaliza hata vitambo tatu vya nyama.
Kule chini ulikuwa unamaliza vingapi?
Nilikuwa maliza kitambo kimoja na kitaisha kyote.
Unaweza ukatamani kuendelea kuzishia hapa au tukurudishe kwenye soko yako?
Bo, mimi ndaanza tamani tuikale hata hapa hapa, wala watafutie ingine sehemu kwenye tunaenda kala, lakini kule chini maiko mingi sana.
Aya, poleni sana, tunashukuru kwa muda wako.
Ndio baba.
Hapa tupo maeneo ya barabara kuu namba 5 ya mji wa Uvira, na hii hapa ni maeneo, ni stendi ya bodaboda za kwenda Misisi, Fizi, Baraka, yani huko tarafani Fizi huko. Na haya maeneo hapa ndo tunaona wamama zetu ambao wanauza mboga, mboga zile dagaa, mikeke kama hivyo. Tutakuja kuhojiana nao mawili matatu ili tujue ni kwa nini mpaka wako hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Samani majina?
Majina, mimi naitwa kwa jina la Christina.
Ndio.
Sie tunateseka she wachuruzi wa kuzairwa. Soko ilienda na mtoni, Tanganyika ilibeba soko, tuko barabarani. Barabarani mapolisi wanatunyang'anya biashara, tumwangia biashara. Hivi sasa tunaingia mwingine aveni ya pili. Tunyang'anya biashara, kutukimbiza, tunakosa nafasi ya kwenda. Mtupatie nafasi kwenda tutatia soko, tuko tunaterekea shamba na mke tunateseka sana. Hatuna makazi, bwana habana makazi. Hivi terekeo njoo chakula kwa utapatia watoto kusomesha watoto. Basi.
Sasa mpaka serikali iwafukuze hapa wakati inashindwa kuwatengenezea sehemu ya kukaa, nyinyi ili tukio mnalichukuliaje?
Shie atafutie fasi kwenye atatulia soko tukue tunaterekea. Ndio tunapenda tu cha muhimu, tupate kwetu tupate tunaterekea biashara.
Na vipi biashara hapa na kule ambapo mlikuwa piko tofauti?
Kwa tofauti soko ishaenda na mtoni, tutaenda ikala mtoni matope, kilia tatufuata mtu matope.
Poleni sana, nasikia siku hizi tax hamlipi, ni kweli?
Atulipi tax. Chochote atulipi.
Kwa nini hasa msilipe tax na wakati hiyo ndio itawasaidia watengenezee soko?
Tutalipa tax na kule tunaterekea, tunakosa nafasi ya kuterekea. Tutakosa nafasi ya kuterekea. Hivi tuko barabarani, hivi saa nyingine soda chakula atatunyang'anya, atatukimbiza na biashara.
Poleni sana, tunasikia malalamiko yenu na serikali itajua cha kufanya ni kipi huko baadaye baada ya kupata haya malalamiko yenu.
Asante, atafutie tufasi wetu atia soko. Wewe tunaterekea basi hakuna kingine.
Asante. Hapa kama unavyopaona ni barabarani tu hapa, lakini wamama wanapiga biashara yao kama unavyosikia malalamiko yao ni hayo hapo. Sasa je, serikali inachukua hatua gani kwa hili sasa baada ya wao kuwafukuza huku afu kule wanashindwa kuwatengenezea? Ili jambo lipopoa aliingia akilini. Unavyotuona hapa tuko yale yale maeneo, subiri tubonge na hao tusikie wanatuambia nini. Jambo, kwa jina?
Jambo baba, naitwa Biadunia Msela. Mimi ni muhusika, ni kiongozi mkubwa wa hapa parking ya watu wa kwenda Baraka.
Vipi wewe ili tukio la wafanyabiashara kutoka kule sokoni kuja kuterekea hapo unalichukuliaje hili tukio?
Hao watu wamekujaga hapa wanakuja kusema kwamba wanatafuta soko nzuri, soko hawapati. Ndio wanakuja kusema watereketereke hapa. Watu tunaona kitu tunawaona hivyo hivyo tu. Hawajawachukulia hata kitu kimoja. Ndio tunawapanga panga kidogo wasogee sogee huko kwa sababu ni watu wenye hawajiwezi, nao wanakuja kutafuta gisa wanaweza kuishi, watoto hali mbaya.
Sasa hawawasumbui kule kwenye mabodaboda zenu, labda kukosa nafasi ya kuegeshea au vipi?
Mbo sio sana kwa sababu wanakuja jioni, bodaboda zimesha sogea sogea kule. Ndio tunawapanga panga kidogo wasogeze, wasiache barabara, wasifunge barabara yani ndio wanaacha barabara wazi.
Kwa jambo hili unaliambia nini serikali yako?
Mbo serikali tunaambia kwamba itafute soko, watu wakae vizuri, wapate kwa wataweza kuchuza biashara vyao kwa sababu soko ni mbaya.
Okay, asante. Jambo.
Jambo kaka, naitwa Chance Kimanuka.
Jina? Chance Kimanuka. Wewe pia ni nani kwenye hii soko hapa?
Mimi ni chef de parking wa Poriste kwenda Baraka.
Wa kwenda Baraka. Naona kama vile hawa wamama hapa wanasumbua, yani mambo yako hayaendi sawa, bodaboda zako hazijipangi fresh kuhusiana na hawa mama, ni kweli au vipi?
Yaani hao mama tunawaelewa tu, ni vile nao wanatafuta maisha kama sisi. Yaani tunawakamata ni wachuruzaji kama sisi, watafute angalau kidogo ya kupatia watoto. Yaani tunawapanga kidogo kidogo ili tusisumbuane, tusiwasumbue nao wasitusumbue.
Ni kwa muda gani wako hapa?
Wanafika hapa 15h 16h.
Na hivi inaweza kuwa takriban siku ngapi wanafanyia hii biashara hapa?
Dakika wiki moja hii.
Wiki moja. Serikali inachukuliaje hili swala?
Mambo ya serikali sijajua inachukulia hatua hii nini, ila tunaomba serikali ingewatafutia sehemu ambao watachuruzia biashara yao.
Kuna fununu ambazo nimesikia mtu anaongea eti serikali jana watu waliwakataza wasiwe tena wanaterekea hapa, ni kweli?
Ndio tulikuwa hapa yani waskari walikuja wakawaambia bwana, msogeze biashara yenu pale. Yani kesho, leo ndio mwisho, kesho siku ya Mungu tusiwaone tena hapa.
Leo sasa tena wako hapa. Wewe unaona itakuwa nini hapo baadaye au baada ya masaa kadhaa itakuwa nini hapa?
Yani wanatafuta serikali watafutie fasi ambao watakuwa naushia biashara zao.
Asante.
Nakushukuru pia.
Asante. Kama unavyosikia hivyo, tumebonga nao, wametuambia mawili matatu kuhusiana na mazingira ambayo yapo sasa hivi. Mambo yanaendelea kuwa mabaya, sio mazuri, kwa sababu soko ya serikali sio eti soko ya mtu binafsi, bali ni ya serikali, inashindwa kutengenezwa na serikali. Je, hivi tunaendelea kuwa wapi? Macho